Kwanza kabisa mambo vipi?
Bwana kama kawa wazee.
Valentine yako imekuwaje kwanza?
Imekuwa poa, namshukuru Mungu, kila kitu kimeenda sawa. Valentine unajua bwana ni kitendo cha muda mchache sana, lakini ni kitendo muhimu, ni kitu ambacho ni muhimu sana kwa sisi, yani tushakipana kipaumbele, umeona. Kwa hiyo kwa siku kama leo lazima nitenge muda kidogo na mimi niwe na Valentine wangu kidogo, ni enjoy kidogo. Kwa hiyo mimi nimetenga muda wangu kadhaa na watoto wangu na familia yangu, Taraji na Taia, tumeenjoy Valentine. Wao ndio Valentine wangu mwaka huu yani.
Okay.
Utofauti wa Valentine ya mwaka jana na mwaka huu ukoje kwa Petit?
Mwaka jana ilikuwa ni kama Valentine ya mwaka jana ilikuwa ni kama niko ni kwenye mahusiano open. Yaani mahusiano ambayo yako wazi, lakini ya mwaka huu siko kwenye mahusiano. Yeah,
Sawa, tuzungumzie kuhusiana na Too Much Money. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao pia umehudhuria leo kwa ajili ya kumsupport Fred Vunjabei na Too Much Money. Kama mfanyabiashara, kijana ambaye yuko mjini, Petit Money, unaizungumziaje siku ya leo kwa uzinduzi wa Too Much Money?
Vunja alinicheki na akanipa na mwaliko wangu, na nakumbuka niliposti juzi. Kwa hiyo ni jambo ambalo la mshikaji, ni mpiganaji, mwanaharakati, mfanyabiashara, anaongoza vijana wengi. Vijana wengi ndoto yao ni kufikia malengo ambayo Vunja aliyoyafikia na anapoelekea. Umeona? Kwa hiyo sisi yani tunamuona ni mshikaji, yani kama ni bro anatusupport, tunasapotiana, tuna vitu vyetu nini fresh, anatusupport na sisi yani kwenye issue yake yani kama hii ambayo nimealikwa na niko free, nimeona ni sio issue yani kuja ni kumsupport bro yani. Unaona?
Sawa, ushikaji wako na Fred ulianza kipindi gani? Mwaka huu, mwaka jana?
Mimi na Fred kitambo sana. Mimi mshikaji wangu ni Fred yani kabla hajaitwa hata Vunja Bei. Umeona? Na Fred ni mtu ambaye aliniokoa mimi kwenye issue moja, nilikuwa kuna ni mshikaji wake yani alikuwa anauzaga magari kitambo. Umeona? Na mshikaji mimi nilimwagizaga yani gari yani kwake. Lakini kuna vitu fulani nilikuwa nataka nikunifanyia ndivyo sivyo, lakini ni Fred yeye pamoja na yule ni mshikaji wake, lakini alinisanua mimi bwana, kuna moja mbili tatu yani kinaendelea. Ni kwa hiyo swala msingi mimi nakushauri nifanye hivi fanya hivi ili upate haki yako. Na mimi yani nikafuata zile njia nikafanikiwa. Baadaye ndo nakuja nikujua ni kwamba ni mshikaji wake alikuwa ni mnyama, ni kinoma, kwamba ile yani noma noma yani. Umeona? Lakini nashukuru alinikwambua niko na issue yani kama hiyo. Umeona? Kwa hiyo na mimi yani ataendelea nilikuwa ni mshikaji wangu na mheshimu, tunaheshimiana hivyo yani.
Chochote kingine ambacho huwezi ukisahau kuhusu Fred unakiona since way back na mpaka leo bado una experience kutoka kwake?
Mimi kama nilivyosema mimi namjua ni kabla ni ajawa nivunja. Yani kwa hiyo roho yake ambayo alikuwa nayo ndio roho ambayo alikuwa nayo kitambo, yani kabla ni hajaanza tayari biashara maduka. Kwa hiyo Mungu aendelee kumsupport na kumuongoza kwa kila jambo lake. Yeah man.
Mwaka huu unasema haupo kwenye mahusiano, lakini tegemea maybe unaweza kurudiana ex wako labda.
Ni kila kitu ni kinawezekana, ni hakuna lisilowezekana, ni kitu nakipanga ni Mungu, hatuwezi kupinga. Kwa hiyo hata mkiniuliza hivyo ni stili mimi nikikataa na hatuwezi ni kurudiana, afu Mungu amelipanga, nitakuwa nabishana na Mungu. Yani kwa hiyo mimi siwezi ni kuzungumzia ni issue yote juu ya mahusiano yangu. Nishasema kwamba najitahidi yani sana ni mahusiano yangu yasiwe ni kwenye mtandao. Kwa hiyo nitajitahidi sana kuprotect yani kitu hichi, mahusiano yangu yasiwe kwenye mtandao. Yabaki tu maisha yangu tu mengine ambayo watu wananifahamu na biashara zangu.
Cha mwisho, kuna mara kadhaa picha zako ukiwa unacheka zile zinatumika sana pindi mahusiano ya baadhi ya watu hayaendi vizuri, zinatumika. Huwa unaichukuliaje ile?
Mimi naichukulia ni kawaida. Yaani hata hapa nyinyi mnanifanya interview lakini mimi still yani mimi nacheka. Sijachekeshwa, sijafanya nini, umeona? Kwa hiyo Petit anapenda kucheka tu. Kwa hiyo zile picha mimi nazichukulia ni kawaida, lakini watu hawazichukulia wao. Na ndio maana muda mwingine ninakuwa naogopa hata kuposti, kwa sababu unapost unahisi kabisa mtu ataona labda una yani kama unamcheka yeye, lakini kumbe wewe unacheka na vitu vyako, tuna vibe zako za muda huo. Yeah man. Yeah.
Umegundua nini kwenye usiri kwenye mahusiano kwa experience uliokuwa nayo?
Mimi nimeona kuna utofauti fulani hivi. Kwa sababu ni kama hivyo ni watu hawajui mahusiano yako, hawajui update yako yote ya maisha yako ya private, ni raha sana. Tofauti yani maisha ya private yani ukiweka open sana nayo inakuwa ni shida sometime. Mimi nasema hivyo yani kwa sababu vitu hivyo ni vilishani kunitokea nyuma. Kwa hiyo sitaki vinirudie tena.
Okay, Petit, sorry kwenye hili. Palikuwa na story juzi kati hapa, wewe na Wema Sepetu hamkuwa na maelewano mazuri, ni kutokana na majanga au matatizo ambayo lilikutokea. So far Hizi stori huwa zinazungumzwa ni za kweli, na mpaka sasa hivi hali ikoje kati yako wewe na rafiki yako wa muda mrefu Wema Sepetu? Je, mmepatana au still kuna tatizo?
Mimi najua hilo nishalijibu yani sana. Nisoma moja sio ni mara mbili yani, kwa hiyo ni jibu lake yani ukitaka nikutafuta utalipata. Narudia tena nikusema mimi sina tatizo na mtu. Na mambo yangu tu. Ndio hivyo.
Petit Man, share na watu chochote kuhusiana na Petit Man Rasta, ofisi yetu ambayo inafanya poa sasa hivi.
Petit Man Rasta Safi ni saluni ambayo sio ya dread tu peke yake, na maana yani kuna vitu vingi tunafanya kama ni page yetu unavyoona Petit Man Rasta Safi inaonyesha misuko mingi, tuna kinyozi pale, tuna mtu wa kucha, tuna vitu vingi ambavyo tunafanya. Kwa hiyo ni saluni ambayo nimetengenezwa kwa mazingira yote, kwa mwanamke na kwa mwanaume pia. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana, tunapatikana Sinza Palestina, muda wote na saa yote tuko wazi. Yani kasoro usiku tunakuwa tunafunga tu, lakini kuanzia saa 2 ni mpaka saa 4 usiku tuko wazi, yani karibuni sana. Asikudanganye mtu babu, vitu vya dread lazima umpate mtu ambaye anajua mambo ya dread. Mimi nywele zangu zina miaka ni 13, yani kwa hiyo wewe ukija ni pale mimi nitaichambua ni nywele yako vizuri mno na kukuelezea nayo natakiwa niifanye vipi na vipi ili ifikie kwenye viwango vya Rasta Safi.
Okay, Petit, we ni baba bora kabisa. Tumeona jinsi ambavyo unawajali watoto wako na jinsi ambavyo unawapenda. Kwa tukio ambalo limemkuta dada yetu Kajala, umejifunza nini? Lakini pia naona watoto wa kike pia.
Mimi sijaona vitu hivyo ndugu yangu.
Haujaona kwenye mitandao ya kijamii?
Sijaviona vitu hivyo. Kwa hiyo siwezi yani kuvizungumzia, yani vimenipita tu juu juu, sijaviingia deep sana kwa sababu sio issue zangu, yani vinihusu.
Okay, sawa. Mtoto wako huwa anapostiwa sana kwenye mitandao ya kijamii na mama yake, lakini unamtengenezea mazingira gani mwanao ili aje ajiepushe na mitandao ya kijamii, kwa sababu sometimes mitandao ya kijamii huwa sio mizuri.
Malezi ndo anakuwa ni sio mazuri, yani sio ni mitandao ya kijamii tusisingizie. Kwa sababu yeye ni mtoto na hajui mambo ya mitandao. Kwa hiyo ni kama ni sisi yani tunamuingiza ni kwenye mitandao, natakiwa na sisi yani tuwe tuna mipaka yetu ya kwenye mitandao na mtoto wetu. Hivyo.
Haina noma, pamoja sana mzee wangu.
Asante, nashukuru.
Frankie Nozi mtu mkubwa, yeye hapendi maneno fitina wala dharau. Mtanashati mcheka na watu. Frankie Nozi sio mwingine. Frankie Nozi mtu mkubwa, yeye hapendi maneno Ikuye mbele mtu mkubwa. Mtanashati mcheka na watu. Frankie Nozi sio mwingine. Kristo mtu mkubwa, yeye hapendi maneno fitina wala dharau. Mtanashati mcheka na watu. Kristo sio mwingine. Kristo mtu mkubwa, yeye hapendi maneno fitina wala dharau. Sio mwingine.